Jeshi la Akiba kundi la 2025, kituo cha mafunzo Kamwanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Wilaya Longido, Baba yetu Salum Hamis Kalli, ifuatayo risala ya kufunga mafunzo ya awali ya askari wa Jeshi la Akiba iliyoandaliwa na wahitimu wa kundi la 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku ya leo tukiwa salama na wenye afya njema. Pia tunakushukuru wewe mwenyewe mkuu wa wilaya kwa kukubali kutenga muda wako na kuja kutufungia mafunzo yetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mafunzo yalianza tarehe 8 Aprili 2025 na kufunguliwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya tarehe 8 Mei 2025, tukiwa wanafunzi idadi 157, vijana wa kiume wakiwa 149, wa kike 8. Hata hivyo wanafunzi 30 hawakuweza kumaliza mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, tovu kwa nidhamu na wengine kutokuwa na afya ya kuridhisha kumudu mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mafunzo tumejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi na kijamii yaliyotupatia mwangaza mzuri wa kukabiliana na hali kulingana na mazingira tunayoyaishi kama ifuatavyo: mbinu za kivita, ujanja wa porini, silaha ndogo, SMG, SRA, LMG na mabomu ya kurusha kwa mikono, kwata, sheria, uraia, huduma ya kwanza, uhandisi, usomaji ramani, intelijensia. Hali kadhalika tumepata somo la uhamiaji, kuzuia na kupambana na rushwa.
Ndugu zangu wananchi, mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vijiji wote, mmewaona vijana hawa mafunzo walioyapata, mbinu za kivita wamejifunza hawa, sio lele mama. Manake hawa wamekamilika kulinda nchi yao kwa mvua, kwa jua, kwa namna yoyote, hata kwa ngumi. Mmeona hapa, yuko tayari kukaa barabarani. Hapa mkufunzi alikuwa anasema nilete gari, manake hawa vijana wako tayari kusema leta gari, pita hapa juu na utapita bila wasiwasi. Tumekomaa kiakili, kimawazo, mpaka na mwili. Sasa haya ambayo leo mmejifunza, msijaribu uraiani, mtamaliza watu wangu. Na natuma salamu, wako wanaume huwa wanabahatisha mahali fulani, yule binti yule, ngoja tumvizie, mtaisha. Vijana wamekaa vizuri. Ujue kijana yule ngumi moja tu kwako umekwenda na maji, manake wako vizuri kupita maelezo. Lakini rai yangu, mafunzo yote mliofanya hapa, mkitaka kwenda kuyatumia ni maelekezo ya wakubwa wenu hao. Yuko kanali mshauri wa jeshi la akiba wa mkoa, yuko meja mshauri wa jeshi la akiba kwenye wilaya yetu. Yako mambo lazima mwelekezwe namna ya kuingia uraiani, msije mkajaribu. Na mimi sio mfalme njozi. Hawa mabinti wangu nimeambiwa wako 8, kama hawajaolewa, anayekwenda kuwaoa ujipange. Na maana yake mimi nawafundisha tu kwa wanaume wanaokwenda kuchumbia pale, mambo matatu mzingatie. Ukitaka kwenda kuoa binti yangu ujipange, uwe na nidhamu. Ukienda kuoa binti yangu usiwe mkorofi. Ukienda kuoa binti yangu umheshimu na kumthamini, manake amekula kiapo, ni mwadilifu, ni mwaminifu, ni mzalendo, ni mjamaa anayejali utu. Usiende kumchokoza. Wengine wanajaribu, unamuoa leo, kesho unaanza kumpiga ngumi. We si mwanamke tu. Sasa jipime, kwa sababu sitaki kesi. Ujipime, sitaki kesi. Lazima utafute namna nzuri kwamba mimi mwanaume niko kamili, niko timamu, ni mjamaa na muamini Mungu, nimepata mke sahihi atakayetunza watoto kizalendo, kiujamaa, kidugu, atakujali. Yoyote aliyekula kiapo mbele ya Mungu Na mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote tunaamini, na asema haya mbele ya Kanali, huwa ni wake wema, huwa ni waadilifu, huwa ni waaminifu. Unaweza kukuta brigadia mtoto wa kike ana upendo na familia yake hujawahi kuona, lakini maana yake wanaowaharibu hao watoto wa kike ni sisi wanaume tunaojifanya wajuaji. Umekwenda kwenye mapombe, unadai chakula, unakuja unampiga mke, hujui watoto wamekula nini, wameenda shule muda gani. We kila asubuhi mpaka jioni ni kwenye pombe, unashinda kwenye pombe, hujui cha kufanya kwenye familia yako. Maana yake likikukuta kwa kuta kwa binti yako, usije ukaja kwangu, malizana naye kule kule. Rai yangu ni kwamba vijana wameiva, vijana wa kiume kwa wa kike, mafunzo mmeyapata vizuri. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo mlichokula sio cha Kamwanga tu, kiapo mlichokula sio cha mkoa tu au wilaya ya Longido. Kiapo mmekula kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza kutolewa hapa ukaenda kufanya kazi Mtwara, ukaenda Lindi, ukaenda Mbeya, ukaenda Mwanza, ukafika Kagera, ingekuwa Kigoma, ukaenda Tanga, iwe Morogoro, ukabaki Kilimanjaro ama Arusha yenyewe, kokote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata visiwa vya Unguja na Pemba, kwa maana ya nchi ya Zanzibar, unaweza kwenda kufanya kazi kwa kiapo ambacho umekipata leo. Kwa hiyo nina imani sisi tutaendelea kuwatumia.
Mafunzo haya yameanzishwa kisheria tangu mwaka 1966. Ni baada ya waasisi wetu kuona kwamba upo umuhimu mkubwa wa kuwa na ulinzi shirikishi kwa nchi yetu. Ni kipindi hicho hicho ndipo pia yalianzishwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yakiwa katika awamu mbili. Kulikuwepo na awamu ya kujitolea mwanzo, lakini baadaye ikaja na ile ya lazima kwa mujibu wa sheria inaitwa. Lengo lote hilo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na Watanzania ambao wanao weledi wa kuweza kuilinda nchi yao kwa usahihi zaidi, kwa sababu dhana ya nchi yetu, ulinzi wa nchi ni jukumu la kila Mtanzania. Ndio maana sasa mafunzo haya hata yalipositishwa yale ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini mafunzo ya Jeshi la Akiba yaliendelea. Na amegusia hapa kwamba hawa wahitimu ni sehemu muhimu sana ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambalo ndilo lenye jukumu la kuhakikisha kwamba mipaka yetu inakuwa salama. Wale waliokuwepo mwaka 1978 79 wakati wa vita tulivyokuwa tumevamiwa na serikali ya Uganda, waliona juhudi ambazo zilifanywa na askari wa Jeshi la Akiba walipoitwa wakaungana na Jeshi la Ulinzi katika kuhakikisha kwamba yule adui alikuwa ndani basi anatoka, na kweli alitoka. Umuhimu wa mafunzo haya ni mkubwa sana. Kwa hivyo jukumu hili limewekwa chini yenu kwa Tanzania nzima kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni agenda muhimu kama ilivyo agenda ya Mwenge ambayo tunafanya kwa kila mwaka.
Hata hivyo, kwa idadi ya askari waliopo sio rahisi kuwaweka kila mahali, ndio maana tukawa na mbadala wa kuwa na askari wa jeshi la akiba, na ndio maana jukumu la kuwafundisha limebaki mikononi mwetu. Sasa hawa pale jeshi linapokuwa halipo, wao wanachukua nafasi hiyo. Lakini pia lengo la mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuimarisha usalama kwenye maeneo yetu, kukusanya taarifa za kiusalama na kuzifanyia upembuzi yakinifu. Lakini pia askari hawa ndio jeshi la akiba kutoka jeshi mama, kwa maana JWTZ, na watafanya kazi sambamba na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania pale watakapohitajika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi.